Mamia ya wananchi, wengi wao wakiwa wajasiriamali, wanafuatilia elimu zitokanazo na fursa za kibiashara. Baadhi ya hao ni wajasiriamali wa masokoni, wanazungumziaje mafunzo hayo?
Mafunzo ya leo yamenifunua kichwa sana, yani nilikuwa ninalala lakini mafunzo ya leo yamenifunua kichwa sana. Kwa uwezo wa Mungu, inshallah na sisi tutafanikiwa.
Nimeona mengi, nimeona mbali sana, sijaona hapa, mie nimeona kule. Siwezi kuzungumzia sana, lakini nimeona mengi. Kwanza nimeona kuhusu masuala ya elimu, afya, lishe na kadhalika, na nimeona pia kuhusu masuala ya pembejeo nini za kilimo, kuhusu kilimo, na pia kimenifurahisha zaidi namna ya utafutaji wa ile pesa, zile bonus wanazopata, na kuhusu masuala ya safari. Na kuna kitu kizuri, mie napenda sana kusafiri, kwa sababu kusafiri pia ni njia moja kubwa sana ya kujifunza.
Safari yangu inalipa kwa sababu nimepata masomo ambayo ningekaa kule Pemba, haya masomo yaliyotolewa leo mimi nisingeyajua wala nisingeyasikia. Na mtu kuja kunihadisia tu ni tofauti na kuja mwenyewe kuja kujionea katika hayo masomo leo yapata mie leo uko juu.
Wengi wa washiriki na mashuhuda ni wanawake. Inawapa hamasa gani wajasiriamali wanawake?
Naona kwamba ni wanawake wenzangu superwoman, wapambanaji. Kwa hiyo na mimi nachotakiwa niwe kama wao, nisiogope, nisiwe na uoga, nisitishike kwa kitu chochote kile, niwe na nguvu, niwe jasiri, na mimi niweze kuwa superwoman.
Faki Suleiman Khatibu ni kiongozi mkuu katika makundi ya wajasiriamali ikiwemo soko la Jumbi.
Vitatu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia kwenye Neolife. Kitu cha mwanzo, kuna kipengele kinachogusia maradhi. Inawezekana kwamba wewe umekuja pale kusikiliza, lakini hujui hasa unakamata wapi. Moja ni kujua tatizo lako ambalo linakusumbua kwa muda mrefu. Hawa Neolife wanatibu kupitia virutubisho. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini jambo la pili, wewe binafsi unaweza ukaamua kujiunga. Mambo mawili yakafanyika. Moja, ukapata bidhaa kwa kununua, mwisho wa mwezi ukapata gawio la faida kwa ile kazi uliyoifanya, wanaita retail profit. Lakini la pili ni ile bidhaa ambayo umeichukua ofisini, umenunua, alafu umekwenda kumpa yule ambaye anaumwa kuondoa changamoto yake, pia anakupa hela. Maana yake kukupa hela huku umenunua 50,000, kule umemuuzia 80,000. Kwa kuna 30,000 nyingine ambayo umeingia. Lakini jambo jingine kubwa ni kumshirikisha mtu mwingine ambaye na yeye anahitaji, kwa pengine ana matatizo au anahitaji kufanya biashara kulingana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo unachagua engo gani unaweza kukaa.
Miongoni mwa wajasiriamali hao wamevuka maji kutoka katika kisiwa cha Pemba.
Napenda kutumia fursa hii kwa mkoa wangu wa Kusini Pemba. Fursa hii ni fursa nzuri ambayo sie hatulipwi na mtu yoyote, tumekuja binafsi. Kwa hiyo fursa hii itakapotokea kwa gharama zozote, na wao waje ili hizi fursa na wao wazipate.
Mimi naona haya masomo ya leo kwangu mimi yamenifunua kichwa, kwa sababu ningekaa Pemba mimi nisingefunuka kichwa kusema leo kweli, lakini mimi leo masomo yamenifunua kichwa na nimeyafurahia, na pia nitakwenda kuwaeleza wenzangu ili itakapokuja kutokea chansi hii pia wasikae nyuma, kwa sababu sio kutoka Pemba tumetoka watu wawili na sisi tuko karibu watu 53, lakini tulokuja ni watu wawili, tukuja kujumuika katika jumuiya yetu, kuja kuingia kwa pamoja huko.
Elimu hii ni miongoni mwa biashara za mtandaoni ambazo baadhi ya watu wamekuwa na hofu. Ni upi wito na kauli ya washiriki na wanaondoka na nini?
Nitaibeba zamana hii kwenye nafasi yangu. Kuna mambo tena nilopata mafunzo, nikifika nitawaelezea na nitawaambia kila kitu, nahisi kitakwenda sawa.
Kwa wafanya biashara wote kwamba hii ni fursa azimu ambayo imekuja, na kila mfanya biashara anatakiwa afikirie zaidi kazi anoifanya na kazi nyingine ya muda wa ziada ambayo inaweza kumsaidia yeye na familia yake. Huu si utumwa wala hizi sio kazi ambazo kama ni kazi za asili, hapana. Hii ni kazi za kisasa za kiteknolojia ambayo simu yako tu ya mkononi ya kiganjani ndiyo ambayo inawaunganisha watu wengi na ndiyo ambayo inakupa faida. Smartphone moja ukiitumia vizuri hauwezi kuwa maskini.
Wajasiriamali hasa wa masokoni, miaka mingi tuko masokoni lakini faida hatujaiona. Sasa zinapotokea fursa kama hizi sio za kukosa, unatakiwa uzikimbilie mbio ili uweze kung'atuka. Wapo waliokuwa wako wadogo mpaka wamezeeka, hawana lolote walioambua, lakini tukitaka tutoke, tusurvive, tuonekane kweli ni wajasiriamali, basi tutumie fursa kama hizi.
Mimi napenda kuambia wajasiriamali wenzangu, hasa tuliokosie Pemba, kwa sababu wengi ambayo tukiambua pengine leo kuna safari ya kwenda, lakini tujitegemee kwa nauli yetu wenyewe. Kwa hiyo wengi wanarudi nyuma kwa kuwa nini, hakutunua nauli. Lakini wasiangalie hapo, waangalie huku tunakokwenda, je, tutapata manufaa gani? Kwa hiyo wito kwa wajasiriamali wenzangu, naomba inapotokea fursa tushirikiane ili tuendeleze fursa hii ili baadaye ilete maendeleo kwa wote, isilete maendeleo kwa mtu mmoja peke yake.
Mafunzo hayo yamefanyika katika ukumbi wa Majidi Hall Kiembe Samaki, ikishirikisha wajasiriamali kutoka bara na visiwani.